Uko na watoto na next of kin umeandika mamako ama brother yako. Usikii watu wako na shida ya mental. Ushawahi fanya hesabu venye watu hutesa watoto wa mtu ukiwa umekufa? Hata mwenye unaona ni mamako anaweza kutesea hao watoto. Next of kin andika watoto wako no matter what, hata kama ako na miezi 3. Wacha hata ngoja agonge hiyo 18 atasaidika. Kamati ya roho chafu. Ati mwanaume mzima uko na properties. Kwani mumezaliwa watoto kama nane hivi ama sita. Alafu unastukia ati ameandika next of kin mamake ama babake. My friend, ukikufa hao wazazi kwa sababu wanapenda hao watoto wenu wote, atagawa hiyo mali kwa hao mabradha zako na masista zako. Andika watoto wako, my friends. Watoto wanasuffer. Unastukia mtoto alikuwa rich kid, wazazi walikufa, sasa hii mtoto amekuwa useless. Alinyang'anywa. Huyo mwenye unaita ni mamako ako na watoto wake wenye anaita wake, au ndio watasaidia. Ni watu wangapi kimewaramba? Hmm? Unastukia mamako alikuwa na pesa, kumbe next of kin aliandika mamake ama babake. Baba akikufa ama mama akufe. Kwanza wanawake wengi najua wameandika next of kin wazazi wao. Wanawake wengi by the way, si jokes. Andika mtoto wako next of kin. Hmm? Kwa sababu hiyo familia unaita ni yenu, watakula pesa yako yote, watoto wako wapate depression. Ukiambia watu wanajifanya huyo ni mama yangu, huyo ni mama. Wai, kitakuramba tu. Andika mtoto wako next of kin. Wale watu hawapendi kukula haramu hakuna. Labda 1% ama usikie hakuna. Watu wanapenda vitu za wenyewe kama kitu ingine. Andika mtoto wako next of kin hata kama ako na miezi 3. Enda na birth certificate. Anything can happen. Unaweza zima watoto wako wakule shida, better wakule shida kidogo, halafu baadaye unaongea na lawyer, unaandika kila kitu under your kids. Ah, kamati ya roho chafu. Kwanza kuna wale watu hata ni useless. Mko kwa ndoa na kila mtu ameandika next of kin wazazi wake. Hiyo ni marriage gani? Si hata better muachane. Mtaacha watoto na depression in case mzime.